E bwana, kinachoonekana mitandaoni na watu kukizungumzia sana ni kurudi au kuungana tena kwa penzi ambalo lilikuwa limevunjika kati ya Fahyvanny pamoja na mpenzi wake Rayvanny, au sio? Tunajua sote kwamba hili penzi liliingia katika mgogoro bwana, na mtu ambaye aliliingiza katika mgogoro watu walimsema kwamba ni Nana, yule video vixen ambaye alicheza wimbo wa I Love You, au sio? Watu wengi sana walimshadadia yule mdada na kusema kwamba bwana yeye ndo kahusika kuvunja penzi la Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Ndo kipindi hicho kasikia kwamba yule Nana, yule mdada sasa ana mimba ya Rayvanny, au sio? Na Fahyvanny amekimbia kwa Rayvanny kwa sababu ya huyo mdada. Kwa hiyo Fahyvanny hakuvumilia kumuona Rayvanny analeta tena mwanamke mwingine au Rayvanny anatoka na mwanamke mwingine, wakati huo huo Fahyvanny yupo ndani. So akaamua kuchomoa uzi, au sio? Sasa kwa sasa hivi kinachozungumziwa ni kwamba leo bwana, video moja hivi Fahyvanny ameweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story na kuonesha kabisa kwamba tayari hilo penzi limeshaungana tena. Unakumbuka kulikuwepo na story nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusiana na hili penzi, mara wo Fahyvanny ameenda kwao Rayvanny Mbeya kwenda kuomba msamaha kwa wazazi wake Rayvanny, lakini alipofika kule design kama wakamtimua bwana kwamba Rayvanny hawezi tena kurudiana na Fahyvanny kwa sababu Rayvanny ameshapeleka mwanamke nyumbani, ameshapeleka mwanamke mwingine nyumbani, au sio? Watu wakasema kwamba Rayvanny ndo hivyo kasha move on, lakini Fahyvanny anaonekana bado analialia sana. Komenti nyingi zilikuwa zinaenda kwa Fahyvanny na kumwambia kwamba yeye bwana alijidai sana, alimpa moyo wake Rayvanny, hakujali kwamba huyu ni msanii na nini, akaanza kuwatishia wanawake wengine. Sasa hivi kimemkuta. Lakini majibu ya Fahyvanny alikuwa ni majibu fulani vya kujiamini na kujipa moyo kwamba one day itakuja, itakuja haya yote atakuja isha, au sio? Alikuwa anawajibu kwamba yeye ni mtoto wa Kitanga na ni ngumu sana kuachwa. Siku nyingine akawa anajibu kwamba mnanitukana mimi, lakini mtu ambaye ameposti hii picha ni Rayvanny. Watu wakasema kwamba ina maana kumbe Rayvanny huwa pamoja na Fahyvanny. Kwa hiyo Rayvanny ndo kaposti hii picha kwa Fahyvanny. Kwa hiyo yalikuwa ni majibu fulani hivi ambayo Fahyvanny watu walisema kwamba ni kama vile anajikinga, au sio? Au anajikinga kifua kwamba bwana hata mimi bwana ninaweza, au sio? Hata kama bwana kaniacha na nini, lakini si sasa kuanza kuonewa na kuzungumziwa vibaya. Kwa hiyo alikuwa anawajibu hivyo kwa watu wengine wanasema kwamba kujikinga na nini, kujihami kwamba asionekane mzembe na nini na vitu kama vile. Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba it's true story kabisa kwamba wamerudiana. Pale mwanzo kulitokea na skendo kama hizi kwamba Rayvanny pamoja na Fahyvanny wamerudiana, lakini hazikuwa za kweli, au sio? Na leo Fahyvanny ameonekana kabisa kututhibitishia kwamba kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanadhani kwamba hakitokaa kitokee tena, basi leo kimeweza kutokea na wamerudiana tena. Unajua tena wazazi bwana, watu kama wapo katika mahusiano alafu then wakabahatika kupata mtoto, au sio? Ni ngumu sana kuachana hivi hivi tu bila sababu ya msingi, unajua zile. Ijapokuwa Rayvanny aliweza kushusha au aliweza kuandika ujumbe mrefu kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram kipindi kile wanaachana, lakini pia ka screenshot conversation ambazo alikuwa na chat yeye pamoja na Fahyvanny WhatsApp, akaweza pia kuzitupia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Design kama ilionyesha kabisa kwamba Rayvanny alikuwa analalamika bwana kwamba Fahyvanny unahitaji mambo mengi sana ambayo yako nje ya uwezo wako. Unahitaji sijui photoshoot kwenda kwa milioni 2, kitu ambacho hakina faida yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo ikaonekana kabisa kwamba kumbe Fahyvanny anataka pesa nyingi sana kutoka kwa Rayvanny, ndio maana Rayvanny kakataa kuwa naye, au sio? Kwa hiyo kulizuka na story sana, watu wakasema kwamba unapenda sana hela bwana, ndio maana umeachwa sijui nini. Lakini yeye pia majibu yake yalikuwa ni majibu fulani hivi kwamba yani haitokaa aje Rayvanny amuache Fahyvanny bila sababu, au sio? Lakini pia tuliweza kumuona Fahyvanny aliweza kufungua, alikuwa na nini, mafuta, sijui mafuta yale, bidhaa fulani hivi ambayo aliweza kuifungua, au sio? Na maisha mengine yakaendelea, maanake ana promote kazi zake na nini. Kwa hiyo sio kwamba eti kaachwa na Rayvanny ndo atulie sasa abweteke, watu watamcheka bwana, mjini hapa ataumbuka kwamba bwana, kumbe ulikuwa unapauka tu bila Rayvanny basi wewe ni mtu wa kupauka, kwamba Rayvanny ndo alikuwa anamng'alisha. Lakini hata kama Rayvanny hakuwa naye, bado alionekana ni mwanamke ambaye ana hustle, mwanamke ambaye anatafuta maisha, au sio, nje ya Rayvanny. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hata kipindi yupo na Rayvanny alikuwa hamtegemei Rayvanny 100%, alikuwa bado na anafanya kazi zake na nini na vitu kama vile. Unakumbuka hata kipindi kile Diamond yupo na Zarina Hassan Zari Boss Lady, aliweza kuandika naye ujumbe mrefu kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ni vizuri sana kuwa na mwanamke ambaye 200 300 hizi hazimpigi chenga. Unajua unaweza kuwa na mwanamke ambaye 100 anakuomba, 200 anakuomba, ana shida na 50 anakuomba, mpaka hela pipi anakuomba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sometimes wanawake wanabidi wajiongeza. So Diamond alionekana kumsifia sana Zari na nini, ndio maana hata inawezekana Fahyvanny akaona okay, kumbe wanaume wanahitaji hiki na hiki, kwa ndio maana ameanza kujishughulisha. Tunamwona Hamisa Mobetto kila siku anafanya kazi zake nyingi tu, au sio? Ya, anapromote bidhaa zake ambazo anakuwa anazipata. Sasa hivi tunamuona ameongeza makampuni mengine mengi tu ambayo anayafanyia kazi, anaingiza pesa, ni ambassador wa makampuni mengi, anaingiza pesa, au sio? Lakini vile vile tunamuona Tanasha Donna Oketch anakomaa na muziki, tunamuona Officialini anafanya kazi zake, au sio? Ya, tunaona mwanadada Irene Uwoya anajishughulisha, Jacqueline Wolper ndo haso usiseme. Yule ndo hasla mwenyewe sasa, au sio? Ya, yani ana haso kinoma noma. Ukisikia mtu ambaye anahangaika hapa mjini basi ni Jacqueline Wolper, ni mwanadada ambaye anajishughulisha sana. Kwa hiyo sasa hivi penzi hili bwana limesharudi kati ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny, hamna tena utengano ambao upo kati yao. Inaonekana kabisa kila kitu wamesawazisha, kwa sababu mtoto yule pale anahitaji malezi kutoka kwa pande zote mbili, au sio? Baba, mama vile vile, wote wanahitaji kutoa malezi kwa mtoto wao. Kwa hiyo wanapojitenga, it means kwamba mtoto anakuwa anakoswa vitu fulani hivi ambavyo anatakiwa kuwa navyo maishani. Unajua, unapokosa maadili ya baba unapoteza kitu muhimu sana kwenye maisha yako, au sio? Lakini vile vile unapokosa maadili au malezi ya mama unakosa kitu cha msingi sana kwenye maisha yako. Hiyo wazazi wote wawili kwa mtoto, kila mmoja ana nafasi yake. Baba ana nafasi yake, vile vile mama ana nafasi yake. Kwa hiyo wanapojitenga, manake mtoto atakosa kitu fulani hivi ambacho alikuwa anatakiwa kukipata kutoka kwa mzazi ambaye atakuwa mbali, au sio? Kwa hiyo wameona sasa ya nini hayo yote mtoto wetu hajapitie. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kaondoka kwa Diamond, wenyewe umeona wewe sisi hatuwezi tukatengana bwana kwa kisa ambacho hata kieleweki. Kwa hiyo wamerudiana. Vile vile tulimwona Aunty Ezekiel aliweza kutengana na Mose Iyobo, au sio? Wakakaa kwa kipindi kirefu sana, kila mmoja yupo nje. Tukamwona Aunty Ezekiel akawa na mwanaume mwingine, lakini baadaye alikuja akatujuza kwamba baada ya kurudiana sasa na Mose Iyobo kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa naye alikuwa ni kama vile kipozeo, au sio? Ya, aliwaita kipozeo, vipozeo, kwamba kuna watu ambao wapo tu tayari kusubiria watu waachane ili yeye aweze kuchukua mmoja wapo. Unaweza kukuta mwanamke anasubiria penzi la mtu liachane au livunjike, yeye achukue yule mwanaume, au unaweza kukuta mwanaume anasubiria penzi la watu livunjike, yeye aweze kuchukua yule mwanamke. So Aunty Ezekiel alikuwa anawaita vipozeo, akasema kwamba poleni vipozeo, kwa sababu tulikuwa tunafanya hivyo ili tu kutuliza machungu, lakini sisi tunapendana sana. Ilikuwa ni maneno ya Aunty Ezekiel. Bwana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.